Na hii ni Vunja Ukimya TV kwa habari zetu mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wote, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo ambaye kwetu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, ambaye ametuokoa na ametupa maisha mengine. Ninawapenda mahali mlipo Kongo, Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, South Africa, Burundi, Namibia, mahali pote sauti itasikika, mujisikie kusalimika kabisa na mpendwa wenu Amani Masaro, mtumishi wa Mungu pa Kongo. Na tushukuru kamati ya andalizi ambayo imetukumbuka, kamati ambayo Mungu ametuweka ndani ya mioyo yao kwamba leo tusimame na hatua ya kuleta neno la Mungu kwa kipindi hiki cha maombi ya siku 7, na leo ni siku ya 5. Tunashukuru sana kamati lote andalizi. Mungu awabariki mahali mlipo, na fikiri kwamba ni kipindi cha maombi na maombezi kinachoshindikizwa na hatua ya usomi wa neno la Mungu. Bwana wabariki kabisa. Tuwe makini kufuata utaratibu wetu au mafundisho yetu itakayotuingiza katika vilindi vya maombi. Ninajua kwamba unaombaka, najua kwamba uliomba, lakini pia tutaomba pamoja. Haleluya. Kamati ya andalizi, Mungu awabariki sana kwa hatua mmefanya kuwashirikisha watu katika hatua ya maombi. Ni hatua nzuri sana. Mlijua kwamba watu wanaombaka, lakini mlitaka waombe tena. Haleluya. Mlitaka waombe tena. Mungu awabariki kwa jambo hili mmefanya, linapendeza, linafurahisha, inaonesha kwamba kiasi gani mna moyo wa mapendo na watu wengine. Maana mligundua watu wana matatizo ambayo yanahitajika maombi. Ndio maana mliamuru maombi yafanyike siku 7 mfululizo yakishindikizwa na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Unajua Yesu mwenyewe alifanya hatua tatu ya maombi alipokuwa pa dunia. Hatua ya kwanza alifanya maombi ya watu wote, alikusanya watu wote, aliomba pamoja nao. Ile ni hatua ya kwanza alifanya. Kama hivi Msito na kamati lake lote andalizi wamefanya, wametukusanya kwa sababu ya siku 7 tupate kuomba. Ni hivi hatua ya kwanza Yesu pia aliomba na mkutano wa watu wote. Hatua ya pili aliomba na watu watatu, alitenga Petro, Yakobo na Yohana, waliomba pamoja nao. Hiyo ni hatua ya pili alifanya. Hata pia naamini pia Msito kuna wakati anafanya maombi ya yeye na kamati lake tu. Tunapaswa kuelewa hilo. Na hatua ya tatu Yesu alifanya maombi ya upekee. Naamini kwamba humu kila mtu anafanya maombi yake ya upekee. Najua hilo, kila mtu anajiombea, kila mtu anatenga muda anafanya maombi ya upekee. Wakati mwingine pia ujitahidi kufanya maombi ya ushirika ya watu wawili watatu. Shirikisha mtumishi mwenzako, rafiki mwenzako, Mkristo mwenzako, omba pamoja naye. Na hii tunafanya hapa ni maombi na kusanya taifa mbalimbali, lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, makusudi tumwite Mungu mmoja kwa faida ya maisha yetu ya kiroho na kimwili. Mungu awabariki sana na karibu tena katika muda huu kwa ajili ya neno na maombi. Mungu Baba yetu, katika jina lako Yesu, tunakushukuru siku ya leo ambayo tumejaliwa neema ya kuamka na kujikuta kwenye mtandao, tunazungumza, tunasikiwa na watu wengi. Jina lako ni ngome imara, litukuzwe vizazi hata vizazi. Vile Mungu imekupendeza Baba yetu ya kwamba tuorozeshwe kwa wale ambao watahudumia maombi haya ya siku 7. Mimi si kitu, mimi ni chombo tu. Nahitaji nguvu zako zitukuke ndani yangu kwa njia ya kusema upande wako na taifa lako na watu wako na kanisa lako liguswe na neno lako. Ufundishe kanisa lako kwa njia yangu, ombea kanisa lako kwa njia yangu, uwaguse kwa njia yangu, na kusi uwe pamoja nasi siku nzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi hii kwa kila mmoja wetu, na neema ya mguso ikutane nasi sote katika jina la Yesu Kristo. Naamini wasikie. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Najua kwamba hii usemi watu wengi wanaitumia labda bila kuelewa kwa undani maana yake nini. Nitaeleza hapa kidogo kwa undani maana ya usemi huu ambao watu wengi ama watu wote tunautumia sana tena sana, labda bila kujua maana yake. Nitaeleza kidogo maana ya neno hili tunaposema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana yake nini? Pale kuna maneno mawili, kuna Bwana pia kuna Mwokozi. Pale kuna swali la kujiuliza, je, Yesu Kristo tayari amekuwa Bwana kwako? Pia amekuwa tayari Mwokozi kwako? Usibaki ndani ya kusanyiko, ndani ya madhehebu, kwenye madhabahu ambayo huna uhakika kabisa kwamba Yesu tayari ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Lazima unakaa na kujua kwamba una hakikisho linalosema kuwa Yesu Kristo hakika kwangu sasa ni Bwana na Mwokozi. Maana watu wengi labda wanatumia tu, wanasema tu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Bwana na Mwokozi, lakini hakika ukichunguza maisha yao, Yesu kwao sio Bwana na Mwokozi. Namna gani? Nitafanya maelezo kidogo hapa, labda utaelewa zaidi ukijaliwa na Roho wa Mungu kwa maisha yako. Tunapoona neno Bwana, yani mume wa mtu, najua kwamba wale wameoa na wale wameolewa katikati yetu wanafahamu kitu hiki. Hakuna mke wala mume anaweza kubali kuchangia mke na mume mwingine. Nafikiri kwamba ni vile hakuna mwanaume anaweza akavumilia hali ya kuchangia mke na mwanaume mwingine. Imagine mko ndani ya ndoa na mke wako, ukitoka baadaye analeta mume mwingine. Nafikiri ukipata ripoti hii itakuuma sana, itakuumiza sana, sababu najua kwamba huyu ni mke wangu, mimi ni mume wake, lakini kuna ripoti zinafuata kwamba anawaleta waume wengine ama mume mwingine kinyume yako. Ili itakuuma sana. Kinachothibitisha mtu kusema huyu ni mke wangu, ni mume wangu, ni wakati anajua yuko peke yake kwa yule mtu, wala hawamchangii na mtu mwingine. Huwezi ukamwita mke wa mtu mwingine mke wako, lakini unayekuwa ndani naye unyumba ndio unamuita mke wangu ama mume wangu. Na sisi tuko wake wa Mungu, tuko wake wa Mungu. Lakini ukitazama wanaoita Mungu kama mume wao ni wale ambao bado wana waume wengine wala wana mume mwingine kinyume ya Mungu. Wakati bado najua ungaliki nafanya dhambi. Dhambi ni shetani. Shetani ni mwanaume mwingine unamuingiza kinyume ya Mungu ndani yako. Haustahili kumuita Mungu ya kwamba ni mume wako, ya kwamba ni bwana wako. Ni ngumu kabisa. Atakuwaje bwana wako wakati una mume mwingine? Ndio maana hata Mungu naye anafanya hivi. Wakati sisi tunasema kwamba Mungu ni mume wetu, ni bwana yetu, akichunguza mioyo yetu anakuja kugundua ndani kuna mwingine mwanaume tumehifadhi, tumeficha kwa siri. Mungu naye kutuhudumia kwa mahitaji yetu sio vyepesi kabisa, huwa anakwenda mbali makusudi kwamba alitamani kutuhudumia, akiona bado unaweka shetani ambaye anakamilishwa na dhambi ndani yako, Mungu haiko mwepesi kukuhudumia kabisa, hawezi weza, ni vigumu. Lete mfano, kama uko mume una mke wako na mke wako ameamua kukupa wewe peke yako nafasi, wala kuweka mume mwingine, wala hakuchiti na mume mwingine, wewe peke yako ndio unatawala. Naamini kwamba yule mke mahitaji yote atakuomba utampa, utafungua moyo utampa, kwa sababu wewe peke yako ndio unatawala moyo wake. Wakati wote akikuomba pesa ya matumizi utampa, kwa sababu umejikuta wewe ndio unatawala maisha yake ama moyo wake. Siku utagundua kuwa kuna mume mwingine, kuwa kuna mume mwingine tayari amepewa nafasi ambako wewe ungestahili kuwepo, itakuumiza sana, na labda atakwambia umuhudumie, hautokubali. Ninaja pesa kwenda saluni, hutokubali, maana umegundua tayari kuna mume mwingine amechukua nafasi yako. Labda utamjibu, mwambie yule akuhudumie, mwambie yule akutendee, mwambie yule akusaidie, mwambie yule akukomboe katika shida hizi. Na ni hivi Mungu anafanya anapogundua kwamba tumempa shetani nafasi kwa mfano wa dhambi, tujue kwamba Mungu naye pia anatutazama tu hivi. Ana wivu sana Mungu na jambo hili. Niwajulishe hivyo, Mungu ana wivu sana na jambo hili. Wakati watu wanaosema wanaomuita kwamba Bwana na Mwokozi, anapotazama wanaomuita Bwana wanawekeza mume mwingine kwa siri, wanahifadhi mume mwingine kwa siri, naye si mwepesi kuachilia baraka zake wala mafanikio yake. Anahitaji kwanza peke yake atawale moyo wake. Mungu atubariki sana. Ndiyo, mume wa mtu ndio mkombozi. Mkombozi ni mtu ambaye anakuja kusaidia mtu wakati wa shida, wakati wa matatizo. Na kwa utaratibu ya kitamaduni, mwanaume hawezi akategemea Ukombozi kwa mwanamke, hapana. Na hata Biblia imewaita viumbe vidhaifu, lakini zaidi sana wanawake wanategemea ukombozi kwa waume, wanategemea ukombozi kwa waume kwa vitu vyote, kwa viwango vyote. Mwanaume ni mkombozi kwa mke wake. Sasa ni mkombozi kwa mke ambaye hakika ni yeye peke yake anatawala maisha na moyo wake. Sasa siku utagundua kwamba ana mume mwingine amehifadhi kwa siri, utavunjika moyo, na labda ile bidii uliyokuwa nayo kwake kumhudumia, kumkomboa, kumsaidia itaondoka, itatoweka. Akikupa mahitaji yake unamtazama tu kama umuone, akilia shida unaangalia tu, wala haikuambie kitu, kwa sababu umegundua tayari amepatia mume mwingine nafasi, amehifadhi mume mwingine. Kwa hiyo wapendwa, kama siku 7 zimewekwa na Yesu kwa ajili ya kutafuta neno lake, kutafuta uso wake, kutafuta ukombozi fulani wa tatizo zetu tulizo nazo, tuhakikishe hatua ya mbele ya kwanza, yeye ni Bwana katika maisha yetu. Lakini kama bado ngaliki na hifadhi bwana mwingine kwa siri, utamaliza siku 7, utapanga kongamano na kongamano, labda hautaona matokeo. Hii ni kupe siri, uanze kujua ingaliki mwanzo. Mume anapenda mke anayemtii. Hakuna mume au mwanaume anaweza akapenda mke bila utiifu ndani yake. Iko nguvu sana ukuwe na mke ambaye hana utiifu ndani yake kwamba utampenda. Jambo la pili, iko nguvu ujali mke ambaye ndani yake hamuna utiifu. Iko nguvu uhudumie mwanamke kwa mahitaji yote wakati ndani yake hamuna utiifu. Mke mwongo, mke tapeli, mke wa kuchiti, mke wa kiburi. Ni vigumu sana mwanaume kwa mke huyu akabaki salama ama akamhudumia vilivyo, ni vigumu kabisa. Kinachompa mwanaume bidii ya kuhudumia mke ni pale anapoona utiifu ndani yake. Utamjali na mahitaji yake yote utayahudumia bila hata kasoro. Ni hivi Mungu pia kwetu sisi kama bibi harusi wake za Yesu, tuhakikishe kwanza tuko watiifu mbele ya neno lake, tunatii neno lake. Ni hapa naye ataanza kutuhudumia, ataanza kutuhudumia, ataanza kutuhudumia. Kuna mahitaji mengine hatutaomba, maana nasema Biblia, kabla hamujaomba ninajua mnahitaji nini. Na ni hivi maisha kawaida, mume mzuri ambaye ana mke mtiifu kweli kweli, huyu mume hata kama mke wake hajaomba kitu, akipita saluni anaona vitu vizuri vya upodozi, anamletea mke wake. Akiona chips nzuri kule, kuku mayai nzuri, anamletea mke wake. Kanguo kazuri anamletea, kiatu kizuri anamletea, sababu mke hakuomba nguo, hakuomba kanzu, lakini kwa sababu tu amejifunza ndani ya mke mna utiifu kweli kweli. Mengine hautaomba. Kama tuko watu wa kuombaomba kwa Mungu, tunapungukiwa utiifu ndani yetu. Tukiwa watiifu kweli kweli, mengine hautaomba. Hata kwa kulala, Mungu napumzika, utulinde, utukumbuke kwa yote. Na kuna kucha bila shida, hata kama kutakuja uchawi wa kiasi gani, kwa sababu tu ndani yako Mungu ameona utiifu, anashughulika na wachawi wale. Haleluya! Nina ushuhuda kidogo hapa. Ushuhuda unasema hivi: kuna mtumishi mmoja wa Mungu, imefika siku moja amelala usiku wa manane, akasikia kwamba nje kuna watu wanafika. Sauti ikamwambia kuna uchawi unataka kufanyika hapo kwako nyumbani. Nimpende sana yule mtumishi, hakuanza kukemea kwa jina la Yesu, hakuanza kulalamika. Aliposikia sauti hiyo akatekeleza sana kwa ndani, kwa makini, akakaa kimya, akasema sitakosa usingizi sababu yenu, Mungu washughulikie, mimi nalala. Akalala usiku. Kulipofika saa 9, saa 10 za usiku hivi, karibu ni kupambazuke, akatoka nje. Alipofika nje anakuta yule mchawi amenaswa kwenye mabati, amenaswa huko juu, huko juu kabisa ya manjanja, huko juu amenaswa, hakutoka. Mungu alimshughulikia. Na yule mpendwa hakufanya maombi makubwa, hakulalamika sana. Kitu kilichompa moyo, kwa sababu ndani yake mlikaa neno linaitwa utiifu. Na tunapokuwa watiifu mbele ya neno la Mungu kweli kweli, mambo mengine mengi hatuna haja ya kuyaomba, Mungu mwenyewe anashughulika nayo. Natamani nikuombia imani ambayo itakupeleka muviwango. Hautakuwa muombaji wa siku zote, lakini uwe mtiifu sana wa neno la Mungu kuliko kuwa muombaji. Mungu anahitaji tuwe watiifu. Najua watu wengi tumeelewa vibaya hili andiko linasema ombeni pasipo kukoma. Tumelielewa vibaya, tumefikiri kwamba ni kuomba asubuhi, mchana, tunaomba, tunalalamika, tunatia makelele. Haina maana hiyo.
Maana maombi sio mpango, maombi ni maisha ya watakatifu. Maombi ni maisha ya watakatifu. Wakati mwingine inafika ukiwa mtiifu hautaomba tena, maana peke yako nageuzwa kuwa maombi. Hata nirudie nyuma, Yesu alipotoka kwenye maombi ya mafungo ya siku 40, inasema Biblia siku zingine zote alipofanya mdunia hakuomba. Hebu mniambie, kuna nafasi tena amefanya mafungo? Hakuna. Alikuwa anapanda mlimani kushukuru, anakwenda kuomba muda mdogo anarudia, lakini alitayarisha mpaka maisha yake yote yakafanana maombi. Ndio maana hata mbele ya mapepo, mbele ya magonjwa hakuomba tena, alianza kuamuru tu. Ndio maana tukiwa watiifu tutaishi maisha ya kuamuru. Magonjwa toka, pepo toka, mauti toka, njaa toka, shida toka, nipate kazi, Mungu fanya hivi, na kuhakikishia hakika tukiwa watiifu kweli kweli kwa neno la Mungu la kweli, haya maisha tutayaishi hapa pa dunia. Ndio maana mitume walifikia viwango hivi, walijifunza kukaa kwanza wawe watiifu. Wakati utiifu ulipoenea ndani yao kweli kweli, maisha yao yote walianza kuamuru tu. Na ndio maana Yesu alikuja kufundisha hapa kwa Mathayo, nimesema 6:9 hadi 13, Baba yetu uliye mbinguni. Ile ni kipengele ya kwanza. Kipengele ya pili, jina lako litukuzwe. Kipengele ya tatu inasema ufalme wako uje. Inasema ya nne, mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni. Ya tano, utupe leo chakula chetu cha kila siku. Na kipengele ya sita inasema kwamba utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo waliotukosea. Na kipengele ya saba, usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Hivi vipengele Yesu alikuwa anafundisha akitafuta neno la utiifu ndani ya wapendwa wake. Watu walifikiri ni maombi tu, lakini kumbe kuna mafundisho makubwa Yesu alikuwa anayaficha katika usemi huu. Wakati Yesu yuko anasema kwamba ufalme wako uje, anataka maanisha nini hapa? Kuna mafundisho makubwa ameyaficha hapa. Alitaka maanisha kwamba kudunia kabla ya kuja kwake hapakuwa ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani ndio ulikuwa unatawala kudunia. Kabla ya kuja kwa Yesu hapakuwa ufalme wa Mungu. Ndio maana aliwaambia mnahitaji kuomba ufalme wa Mungu uje, maana hapa mnaishi si kwenu na hakuna ufalme wa Mungu unatawala, lakini ufalme wa shetani njo unatawala. Unatawala namna gani? Ufalme wa shetani ulitawala ndani ya mtu, na inatambulikana namna gani? Inatambulikana kupitia matendo ya mtu. Tunapoona matendo ya mtu, hayo matendo yake njo yanatuambia kwamba huyu kuna ufalme fulani unatawala ndani yake. Sisi watu hatuoni kile kilicho ndani ya mtu, lakini matendo yake yanatujulisha kitu, matendo yake yanatufundisha kitu. Tunapoona mtu ana matendo mabaya, mfano mtu ni mwizi, mtu ni mwongo, mtu ni mwasherati, mtu ni wa kusengenya, ni wa matetano, mtu ni wa kuchonganisha watu. Tunapoona vitu kama hivi, tunajua kwamba huyu mtu bado ndani yake hakujakuwa ufalme wa Mungu, bado ufalme wa shetani ndio unatawala. Kinachotuambia kwamba huyu mtu ndani yake kuna ufalme wa shetani ni matendo yake ambayo tunaona kwa nje. Na ukitazama vizuri, yule mtu anaitwa Mkristo wakati bado ndani yake kuna ufalme wa shetani unafanya kazi. Ndio maana ilimbidi Yesu awaambie wanafunzi wake waombe, wahitaji ufalme wa Mungu katika maisha yao, kwa sababu alichunguza kwamba shetani ndio mwenye kutawala mioyo ya watu. Shetani alitawala maisha ya watu, shetani aligandamiza maisha ya watu. Mpaka sasa kuna ufalme wa shetani unatawala maisha ya watu wengi. Kuna ndoa nyingi zinatawaliwa na ufalme wa shetani. Ndio zile ndoa kila siku ni makelele, kila siku ni magombano, mke na mume, watoto na wazazi, hakuna kuelewana, sababu kuna ufalme wa shetani unaotawala. Kuna kazi zingine zimetawaliwa na ufalme wa shetani, ndio zile biashara haziendi, hazitoki, hazina faida, biashara yenye kutawaliwa na ufalme wa shetani. Kuna afya za wengine zinatawaliwa na shetani na ufalme wa shetani. Ukimtazama mtu kila siku ni mgonjwa, maana magonjwa ni alama ya nguvu za shetani ndani ya mwili wa mtu. Kila siku ni mgonjwa, afya yake ni hafifu, imenaswa, imefungwa, imevamiwa na ufalme wa shetani. Ndio maana katika maombi ya siku ya leo unahitaji kuomba, Bwana, ufalme wako uje, ondoa ufalme wa shetani kwa kazi zangu, ondoa miliki yote, utawala wa ulimwengu wa giza katika maisha yangu.
Ufalme wako Mungu njoo utawale. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani, ufalme wa salama, ufalme tulivu, ufalme wa kimya. Kwenye ufalme wa Mungu upo, hakuna makelele. Ndoa yenye kutawaliwa na ufalme wa Mungu, ndani ya ndoa hiyo hakuna makelele, hakuna vurugu, hakuna mambo ya vita. Ndoa inatulia, wapate wakose, wanatulia kwa sababu ndani yao kuna ufalme wa Mungu na tawala. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Narudia usomi tena, napenda sana hapa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ni neno la Bwana. Hauwezi fanya kazi ya Mungu na hujakuwa na roho wa Mungu ndani yako. Uko unachokea bure, unapoteza wakati bure. Si ndio wale Yesu ataambia siku moja pale ku Mathayo 7:21 hadi 23 hivi, anawaambia kwamba wengi watakuja siku ile watasema, nimetoa pepo kwa jina lako, nimehubiri miujiza mingi nimefanya, nimeimba, nimejenga makanisa na madhabahu. Atawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe, ninyi ambao mumetenda maovu, ondokeni kwangu. Usibakie mu mambo ya Mungu na bado kuna ufalme wa shetani unakutawala. Usimwiteite Mungu wakati bado ufalme wake haujakuwa ndani yako. Uko unachoka bure. Maombi ya wiki mzima, unajinyima kula na kunywa, unajinyima raha, wakati bado kuna ufalme wa shetani unatesa roho yako huku. Mpendwa, ni wakati wa kufanya maamuzi. Kitakachokufanya wewe kuwa mfano ni Roho Mtakatifu au ufalme wa Mungu ndani yako, na watu wataona kwamba wewe ni mfano wa kuiga, maana tayari kuna Roho anayekutengeneza, anayetengeneza mwenendo wako, tabia yako, usemi wako, hata huduma yako ataitengeneza. Roho Mtakatifu pia anatengeneza ndoa zetu, kazi zetu, biashara yetu. Shauri hili, kama unajua unalitaja jina la Bwana, acha uovu wako na utende mema. Utakuwa umejulikana na Mungu na yeye atakuja kuingilia kati na kutawala maisha yako, kutawala ndoa yako, biashara yako, business yako, kazi yako, taifa lako. Mungu atalitawala, hata jamaa lako Mungu ataingilia kati, sababu umefanya maamuzi ya kuhitaji kutawaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Nimesema kwamba Mungu wa kweli, hata kama umeomba vitu haukuvipata katika ulimwengu wa mwili, usifikiri kwamba umepoteza muda, umepoteza wakati, wala maombi yako yamepita bure. Amini kwamba katika ulimwengu wa kiroho umewekeza vitu vikubwa. Kuna vitu vikubwa umewekeza katika ulimwengu wa kiroho. Hata kama ukuviona leo, utaviona siku nyingine, maana maombi yetu hayapiti bure. Maombi yetu ni kama akiba tunawekeza kwa Mungu. Ndiyo, na mimi nasema mara nyingi ya kwamba Mungu hatutendei vitu sababu tuliomba. Hapana, anatutendea sababu alipenda kututendea. Si kwamba maombi yetu yalimgusa Mungu sana ndio maana ametenda. Hapana, si kwamba juu tumeomba siku 7 ndipo Mungu atafanya. Hapana, atafanya kwa sababu alipenda kufanya, na atafanya wakati anataka kufanya. Si kwamba tutamwambia tenda leo leo anatenda. Anaweza wala asiweze, lakini Mungu anatenda kitu kama jinsi anataka kutenda. Ndio maana unapoomba na huoni mafanikio, usivunjike moyo. Si kwamba yamepita bure. Mungu ameweka hayo maombi kwenye akiba, anajua wakati gani sahihi atatenda na yale maombi yako. Wakati utajikuta hauwezi tena, huna nguvu tena, haujui tena la kufanya, hapo ndipo Mungu anagusa akiba yako ya maombi na inafanya kazi katika yale ambayo umejikuta ni mazito kwako. Mungu akubariki, ufikishe maombi haya kwa mwisho, na itakuwa faida kubwa katika maisha yako ya ndoa, katika maisha yako ya biashara, katika hali ya kutafuta kazi, katika magonjwa yako, katika hali zako zote ngumu. Fikisha maombi haya mwisho, na Mungu atakuwa amefanya kitu katika maisha yako ya kiroho pia ya kimwili. Barikiwa sana na karibu tena kwa kipindi chetu cha maombi na neno la Mungu. Nite mtumishi wa Mungu Amani Masaro John, nikiwa Kongo pa Lubumbashi. Asante. Mungu Baba yetu, pamoja na madhaifu ya mili, tumejitahidi kusema upande wako. Neno lako ni dawa kwa ndoa za watu wengi, kwa afya ya watu wengi ya mwili na kiroho. Neno lako ni dawa.
Kumaliza matatizo ya watu wenye kutafuta kazi, wenye biashara haiendeki vizuri, wenye kuwa na business zimekwama, wenye kuwa na hitaji kusafiri imeshindikana, wenye kuhitaji ndoa, wenye kuhitaji kupata mtaji wa kuanza kazi, wenye kuhitaji kuajiriwa, taifa ambazo zimeteswa miaka. Neno lako ni dawa. Bwana, umesema huko na Sulemani kwamba aseme nitalituma neno langu kuwaponya, ndiyo, na ukasema kwamba watu wangu wakitubu nitaponya nchi yao na kuisamehe, nao watakula mema ya nchi hiyo. Kwa hiyo Bwana, ninaomba taifa hili kubwa la East Africa, Vunja Ukimya, katika nchi mbalimbali za kuachana tumejikuta humu kama familia moja. Ninaombea kila mmoja, sitataja jina la mtu, lakini kila atakayesikia sauti hii na yule ambaye hakujaliwa kusikia, akiwa ndani ya kundi hili, nje ya kundi hili, sauti mufikie Mungu. Neema ya kuguswa na wewe ikutane naye, na kusi ruhusu ufalme wako utawale ndoa zao, utawale maisha yao, ufalme wako uje katika afya zao, umiliki nyumba zao, umiliki kazi zao, umiliki biashara, umiliki kila kitu na kilichofungwa. Mapepo ya shetani, ufalme wa shetani utoke katika jina la Yesu. Roho wako aingilie kati, afukuze ufalme wa shetani. Wewe njoo utawale, wewe njoo umiliki, wewe njoo utamalaki, wewe njoo utamalaki. Tamalaki Yesu, tamalaki hili ndoa lenye vurugu kila leo, tamalaki hizi kazi ambazo hazikamate vizuri, tamalaki hii uchumba ambayo kila siku ni matatizo. Tamalaki, tamalaki uchumi wa kila mmoja wetu, tamalaki afya ya hizi jamaa, tamalaki afya zetu, tamalaki taifa la Tanzania, tamalaki taifa la Uganda, tamalaki ndani ya taifa la Kenya, tamalaki ndani ya taifa la Kongo, Bujumbura, South Africa, East Africa yote. Tamalaki Bwana, ruhusu ufalme wako utamalaki, ufalme wako umiliki, ufalme wako utamalaki katika jina la Yesu Kristo. Utamalaki Bwana. Mungu atubariki. Shalom shalom. Ninawapenda watu wote ambao wametusikia, wametufuata. Tuonane kwa kesho tukiwezeshwa na kujaliwa na Mungu katika wingi wa rehema zake.